Kubaliana na mimi kwamba hali ya usafi ndani ya manispaa Sumbawanga haikuwa nzuri. Jitihada zilikuwa ni ndogo sana. Sasa ninataka waweke jitihada zote kabisa kuhakikisha mji huu unakuwa msafi. Kila eneo liwe safi. Makazi ya watu yawe masafi, barabara zetu ziwe safi na ziwe zinavutia watu, hata wakija kutembea katika mji wetu wakute mji huu uko msafi. Tunaishukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu kupitia TARURA wamefanya maboresho mengi sana ya barabara za lami zilizopo kando kando ya mji wetu. Sasa ni lazima wananchi wafanye usafi. Sisi viongozi lazima tushirikiane na wananchi kufanya mji uwe msafi. Viongozi tusikubali kuona uchafu na tukarizika.
Na utamaduni unaanza kwanza sisi viongozi kuonyesha mfano. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameonyesha mfano kwa kusema kwamba leo tufanye usafi. Japokuwa leo sio Jumamosi ya mwisho wa mwezi kufanya usafi rasmi, lakini lazima usafi tuutengeneze kwa mazingira, kwa tabia. Mazoea hujenga tabia. Kwa hiyo jambo hili ni jambo la msingi na la kuigwa kabisa. Kwa sababu tunaona manispaa yetu kuna maeneo mengi unaona bado hayajakaa vizuri. Tunahimiza usafi ufanyike, lakini naona usafi ufanyike kwa kasi ile inayotakiwa. Kwa lazima tunakuja kufanya jambo hili kuonyesha mfano kwamba sasa usafi unatakiwa wa vijana wetu, wafanyakazi na wananchi wetu kwa ujumla katika maeneo yao.
Lakini usafi huu wa leo haumaanishi kwamba watu hawaruhusiwi kufanya biashara zao. Watu wanaruhusiwa kufanya biashara zao, kufungua biashara zao, kuendelea kufanya biashara zao. Lakini pia tunawaomba wananchi wawe wanakuwa na utamaduni wa kufanya usafi katika maeneo yao, wasisubiri serikali kuja kufanya usafi.
Kazi hii ya kutunza mazingira, Scout ni jukumu letu. Tumeamua kumuunga mkono mkuu wa mkoa kwa kazi ambayo ameanzisha, na sisi kama Scout tumeshaamua kwamba Sumbawanga bila uchafu inawezekana, tukianza na sisi kufanya usafi, jamii ifuate.
Kwa RC huyu mimi namuona yuko tofauti kidogo, kwa sababu hajataka kukaa ofisini au siku ya leo Jumamosi yeye hajataka kupumzika. Umeona, ameona awepo mtaani. Lakini sasa kwa marasi wengine sijawahi kusikia, labda kama ilitokea, lakini sidhani, sijawahi kuisikia kwa kweli.